Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja. Kila moyo upokee. Viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni.
Ni wakati mwingine tena ambao tunaenda kujifunza, na kichwa cha somo la leo kinasema faida ya tabia iliyobadilishwa. Siku moja Isaya aliweza kupata maono, na katika maono yake mwanzoni hayakuweza kumfurahisha, lakini mwisho yaliweza kumfurahisha. Kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Hapa anaposema nalimwona Bwana, tunajua kwamba Mungu haonekani, lakini hapa ni katika maono ndipo alipomwona Bwana. Na Mungu anachagua wakati fulani kujionesha kwa watu wake kwa njia ya sura fulani za kibinadamu. Si kwamba yuko vile, hapana, lakini aliamua tu kuonesha hivi ili amfundishe Isaya kitu fulani. Mstari wa pili anasema, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nilipotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nikakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Isaya alipomwona Bwana, tunaona ya kwamba sifa alizokutana nazo ni kwamba malaika walikuwa wanaimba wimbo na kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Mungu kuna kipindi fulani anajionesha kwa sura fulani kwa watu wake ili aweze kuwafunulia hali zao. Sasa hapa Mungu aliweza kuoneshwa kama mtakatifu. Kuna kipindi fulani katika Biblia utakutana Mungu anatajwa kwa sifa fulani. Lengo la kutajwa vile ni ili kuwafundisha watu wake. Kwa mfano, sehemu yoyote katika Biblia Mungu anapotajwa kama mtakatifu, lengo la kutajwa vile ni ili kuwafundisha watu wake ya kwamba yeye ni mtakatifu na hivyo watu wake lazima wawe ni watakatifu. Sasa Isaya hapa anakuta malaika wakimtaja Mungu kwa sifa hizo. Lengo lilikuwa nini? Lengo ni kwamba Isaya anapoona kuwa Mungu ni mtakatifu aweze kugundua hali yake. Sasa Isaya alipokutana na utukufu wa Mungu aligundua hali yake ya udhaifu. Mtu yeyote ambaye anakutana na utukufu wa Mungu, mtu yeyote ambaye yupo mbele ya uwepo wa Mungu, ni lazima agundue hali yake ya udhaifu, kwa sababu utakatifu wa Mungu inabidi ufunue hali yetu jinsi ilivyo. Sasa Isaya anapokutana na hali hii anasikitika sana. Kwa sababu gani? Utakatifu ule wa Mungu uliweza kufunua hali yake ya dhambi. Sasa Isaya anapoona hilo, anaona ya kwamba ataangamia, kwa sababu utakatifu ule wa Mungu unakuwa ni hasara kwake, kwa sababu yeye yuko katika dhambi. Kwa hiyo utakatifu wa Mungu ulikuwa ni hasara sana kwa Isaya, lakini malaika alikuja akampatia ujumbe wa matumaini. Anasema kwenye mstari wa 6, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi zako na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa. Isaya alipokuwa mwenye dhambi alijutia kukutana na ule utukufu wa Mungu.
Lakini baada ya yeye kusafishwa midomo yake na kuondolewa dhambi zake, alikuwa tayari kukabiliana na ule utukufu wa Mungu na kukubali wito wa kuwa nabii wa Mungu. Sasa hapa tunajifunza mambo gani? Jambo la kwanza ni kwamba utukufu wa Mungu ni lazima ufunue hali yetu sisi. Lakini pia kwa Isaya utukufu wa Mungu ulikuwa ni hasara kwake, kwa sababu alipoukaribia aliona ya kwamba atakufa, kwa sababu hali yake haiendani na ule utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni kama vile jua. Jua ni kitu ambacho kinatoa uhai kwa vitu vyote vinavyokuzunguka. Hata sisi wanasayansi wanatuambia ya kwamba mwanga wa jua au miale ya jua inasababisha sisi kupata vitamin D. Lakini tunapoukaribia jua kwa kiasi kikubwa, ndivyo jinsi jua inaendelea kuwa hatari kwetu. Kwa hiyo jua inatuletea afya na uzima, lakini tunapoukaribia zaidi unakuwa na hatari ya kuweza kutuangamiza. Ila vitu vyovyote ambavyo vinaukaribia jua, ikiwa vina uwezo wa kukabiliana nalo, vinaendelea kuwa vigumu na vizuri zaidi. Ni kama vile dhahabu. Ili dhahabu iwe bora, inajaribiwa katika moto. Ikiwa dhahabu ni nzuri kabisa, inastahimili katika moto na inaendelea kung'aa zaidi kwa sababu ya ule mwanga wa moto. Ila ikiwa kitu ambacho si kigumu kinakaribia moto, kinaendelea kuangamia. Ndivyo ulivyo utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu kwa wale wenye dhambi na wasio safi unakuwa na hatari sana ya kuweza hata kuangamiza. Ila kwa wale walio safi, utukufu wa Mungu unaendelea kuwafanya waendelee kung'aa zaidi na zaidi. Si kwamba utukufu wa Mungu ni mbaya, hapana, lakini kwa sababu ni bora zaidi, inafanya ya kwamba mtu anayekuwa ni mwenye dhambi, ule utukufu unakuwa na hatari zaidi kwake. Faida ya kwanza ya tabia iliyobadilishwa ni kwamba anaweza akamkaribia Mungu bila kuwa na hatari yoyote. Mtu yeyote ambaye anajaribu kumsogelea Mungu akiwa ni mchafu, huyo mtu anakuwa katika hatari kubwa, kwa sababu ule utukufu wa Mungu unakuwa na hatari kwa wale wenye dhambi. Si kwamba Mungu aweze akawakaribia wenye dhambi, hapana, anaweza akawakaribia, lakini ule utukufu wake unakuwa na hatari zaidi kwa wale wenye dhambi. Kwa hiyo utukufu wa Mungu si mbaya, ni mzuri kabisa, lakini ikiwa mtu ni mwenye dhambi, ule utukufu wake unakuwa na hatari zaidi. Ndio maana sehemu moja Paulo alisema ya kwamba kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto. Ikiwa kazi yake ni bora, itastahimili. Ikiwa kazi yake ni kama nyasi, itateketea. Kwa hivyo tunaona moto ni kitu ambacho ni kizuri, kinaweza kikawa kinatoa afya njema, lakini ikiwa kitu hakina uwezo wa kustahimili kwenye moto, kinateketea. Ndivyo ulivyo utukufu wa Mungu. Kwa wale wenye dhambi, utukufu huo una hatari sana. Kwa wale wasio na dhambi, utukufu ule una faida mwingi sana. Ndio maana unapoona hata kwenye Agano la Kale, kwenye hekalu, Mungu aliwaambia makuhani hivi, mtu yeyote anapokaribia kufanya kazi za hekaluni lazima awe safi kiibada, ajitakase kabla ya kuingia pale, maana bila hivyo anaweza akaenda huko na kufa huko. Si kwamba lile hekalu lilikuwa mbaya, hapana. Hekalu lilikuwa likiwakilisha uwepo wa Mungu na lile hekalu lilikuwa na faida nyingi kwa watu, lakini kwa mtu asiye safi lile hekalu lilikuwa na hatari kwake. Ndivyo ulivyo uwepo wa Mungu. Ikiwa mtu hajabadilishwa tabia yake, uwepo wa Mungu unakuwa na hatari sana kwake. Ndiyo maana lazima mtu awe safi ili uwepo wa Mungu uwe na faida sana kwake. Kwa hiyo faida ya kwanza ni hiyo, ni kwamba mtu anaweza akamkaribia Mungu bila kuwa na hatari yoyote. Ila mtu mwenye dhambi akikaribia ule utukufu wa Mungu unakuwa na hatari sana kwake. Unaweza ukaona hiyo hata kipindi Musa alienda pale kwenye kijiti. Faida ya pili tunaiona kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Yesu anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hapa Yesu hasemi mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia tu, hapana, anasema hawezi kuona. Faida ya pili ni hii, ni kwamba mtu aliyebadilishwa tabia yake ana uwezo wa kuweza kupokea zawadi mbalimbali za Mungu. Si kwamba Mungu hawapati watu wote zawadi, hapana. Mungu anawapatia watu wote, kama Yesu alivyosema ya kwamba Mungu anawajalia mvua waovu na wema. Kuna vitu ambavyo Mungu habagui viumbe vyake. Kuna Kuna vitu ambavyo Mungu anavitoa kwa ujumla wa viumbe vyake, yaani kila kiumbe cha Mungu kinaweza kupokea vitu hivyo, lakini kuna vitu maalum kwa ajili ya watoto pekee. Kwa hiyo vitu hivyo ni vya watoto ambavyo Mungu hawezi akavichukua na kupatia mtu ambaye hajabadilishwa tabia yake. Kwa hiyo Yesu anasema mtu hawezi akauona ufalme wa Mungu ikiwa bado hajazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili kwa lugha rahisi ni kubadilishwa tabia. Kwa hiyo tabia ya mtu inapobadilishwa, anakuwa na uwezo wa kuona baraka mbalimbali za kimungu na kuona ufalme wa Mungu. Sio kwamba hadi ufike mbinguni, hapana. Unaweza ukawa hapa hapa, lakini unaishi ndani ya ufalme wa Mungu, unapokea baraka zozote za ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hii ndiyo faida ya pili ambayo tunaweza tukaipata. Zipo zawadi za Mungu ambazo ni kwa ajili ya watoto wake. Hata wewe kama ni mzazi, kuna vitu ambavyo hauwezi ukabagua mtu gani umpe au mtu gani usimpe. Unampa mtu yeyote kabisa. Lakini kuna mambo ambayo hauwezi ukamwambia mtu mwingine na hauwezi ukampa mtu mwingine, ila ni wale ambao wako katika familia yako. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kuna vitu ambavyo ni vya watoto wake tu, na hivyo hawezi akampatia mtu mwingine yeyote. Galatia sura ya 4 mstari wa 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliyaye Aba, yaani Baba. Kwa tamaduni ya Waisraeli ilikuwa ni hivi: mtumwa hakuwa na ruhusa ya kuingia katika chumba cha bosi wake, lakini mtoto alikuwa na uwezo wa kuingia hata ndani ya chumba cha baba yake, hata asimwombe mzee wake ruhusa, kwa sababu nyumba ni ya baba yake, na kila ambacho baba yake alikuwa nacho mtoto alikuwa kikihesabu ya kwamba ni chake. Unaweza ukaona hicho hata kwenye mfano wa mwana mpotevu, kipindi alirudi pale nyumbani, yule baba alimwambia yule mkubwa yake ya kwamba vyote alivyo navyo ni kama vya yule mtoto. Kwa hivyo mtoto alikuwa na ruhusa ya kugusa chochote ambacho baba yake alikuwa nacho, ila mtumwa hakuwa na uwezo huo. Sasa hapa Paulo anasema ya kwamba ninyi kwa kuwa mmekuwa wana wa Mungu, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe ambaye analia Aba, yaani Baba. Sisi tunapokuwa watoto wa Mungu tuna haki ya vitu vyovyote ambavyo viko ndani ya nyumba ya Mungu, tofauti na wale ambao hawajafanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunapobadilishwa tabia yetu, tunakuwa na haki ya kugusa kitu chochote na kupata baraka zozote ambazo Mungu anazitoa kwa ajili ya watoto wake. Sasa hii ndiyo faida ya tabia ambayo inabadilishwa. Sasa unaweza ukajiuliza, tabia yetu inabadilishwa kwa jinsi gani? Muujiza mkubwa sana ambao uko katika ulimwengu huu ni tabia ambayo ilibadilishwa. Hata wanasayansi, hata wanani hawana uwezo huo wa kubadilisha tabia. Wanaweza wakakupatia sheria nyingi sana, wanakuambia usifanye hiki, ufanye hiki, usifanye hiki, ufanye hiki. Lakini na mimi nakuambia hivi, sheria yoyote haina uwezo wa kumbadilisha mtu tabia yake. Sheria inakupa tu mwongozo, lakini haikupi uwezo wa kubadilisha tabia. Unaweza ukapewa mashauri mengi sana, lakini si mashauri hayo yanayokubadilisha tabia. Hapana. Kubadilishwa tabia ni hadi nguvu za Mungu zifanye kazi sehemu hiyo. Kujua sheria haikufanyi wewe ubadilishwe tabia. Hapana. Unaweza ukapata ushauri toka sehemu nyingi sana, huyo akakupatia vya kwake na huyo akakupatia vya kwake, lakini si mashauri hayo yanayokubadilisha hiyo tabia. Hapana. Kwa hiyo kubadilishwa tabia ni hadi nguvu za Mungu zifanye kazi. Ndio maana Isaya alipogundua udhaifu wake alisema ya kwamba mimi sistahili kabisa sehemu hii. Alipofanya vile, malaika alikuja na kuweza kumbadili au kuondoa uovu uliokuwa ndani yake. Ili kubadilishwa tabia ni lazima kwanza kukubali hali yetu ya udhaifu, kisha kumwendea Mungu na kumwambia tunahitaji kubadilishwa tabia hii. Kumbuka hii ya kwamba nguvu zako wewe haziwezi zikafanya tabia yako ikabadilishwe. Unaweza ukafanya mengi, lakini tabia yako isibadilishwe. Inahitajika nguvu ya Mungu pekee ndiyo iweze kukufanya tabia yako iweze kubadilishwa. Tamani sana kitu hicho ili tabia yako iweze kubadilishwa na ukapokee mambo mengi sana kutoka kwa Mungu. Hatuwezi tukapokea mengi ambayo Mungu aliwaandalia watoto wake ikiwa bado hatujafanyika watoto wake. Mungu awe pamoja nao.